Ukiangalia ratiba ile, mechi ya Mtibwa inafuatana na mechi ya marudio, kwa sababu tarehe 29 ndio Simba walipaswa kucheza na Mtibwa Sugar, na ukiangalia Simba anarudiana na Esperanza tarehe 30. Wakitoka kwenye tarehe yao hiyo 23, tarehe 30 hapo wanakuja kurudiana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo utaona Sowah hiyo mechi pia inasogezwa. Kiporo hicho ni kiporo ambacho pengine kingechezwa kingemsogeza Jonathan Sowah kwenye dabi vizuri kabisa. Sasa hicho kiporo kitasukumwa, lakini kiporo hakihusiani kwa sababu kuna mechi zingine zitakuja kusogea hapo. Kuna almost kama mechi mbili ukiacha ya Mtibwa, kuna mechi kama ya Tanzania Prisons pia inaweza ikapangiwa tarehe nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Simba atasafiri kuwafuata Petro Atletico de Luanda. Unamfuata Petro na wakati una mechi siku moja kabla ya kumfuata Petro na mechi ya ligi kuu. Kwa hiyo unaona pia kuna mechi zinasogezwa mbele. So kuna hatihati either kama ratiba ya bodi ya ligi itasimama kama jinsi ilivyo, so anaweza akacheza dabi vizuri kabisa, kwa sababu tarehe ambayo itakuwa imebaki pekee ni machi moja ambayo itakuwa inamuhusu Simba na Yanga. Kwa hiyo waombe sana kwamba bodi ya ligi maruani asiwapande. Yaani madudu madudu wasitembee kichwani, kwa sababu wale jamaa wanabadilishaga ratiba tu, hujui kwa sababu gani. Yaani leo tu wameweza wakakaa wamechafukwa na roho, wamebadilisha ratiba. Kwa kama hawajabadilisha ratiba, so wao wanaweza wakamuona kwenye dabi. Na Sowah anaumia sana kukosa dabi mara mbili. Kama atakosa dabi atakuwa anaona ni mchezaji ambaye amekuwa useless kabisa, hana msaada kwenye timu yake, kwa sababu yeye amesajiliwa kwa ajili ya kusaidia timu yake. Na ili uweze kwenda kuchukua ubingwa wa ligi lazima umfunge Yanga, lazima umfunge Azam. Simba ameshafungwa na Azam. Sasa ili aweze kwenda kwenye indicators za ubingwa lazima amfunge Yanga. Sasa Sowah ndio mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanategemea pengine angefanya maajabu. Sasa Yanga wanafurahia kwa sababu alianza kuonyesha utovu wa nidhamu kule Zanzibar dhidi ya Baka, walishikana mashati. Lakini ameonyesha juzi akakosa dabi iliyopita. Juzi kapiga mtu kiwiko, ilikuwa ni dhahiri shahiri. Na mimi nilikubali, mimi nilipost na nililalamika nikasema kama Sowah hatafungiwa hii mechi, hatafungiwa mechi tano, ina maana kamati watakuwa na double standard vitu, kwa sababu tumeona wazi kaenda kamshindilia mtu kiwiko na akafanya utovu wa nidhamu, akamfanyia hivi kama vile atajua mwenyewe. Selemani Mwalimu ndo akaenda akamnyanyua akafanya fair play. So alicheza foul ambayo ilienda kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzake. So to me alideserve kufungiwa hizo mechi tano na hiyo faini ya shilingi milioni 1. Kwa anakosa hizo mechi tano, lakini kilichonishangaza mimi ni kwa upande wa Alassane Maodo Kante. Kamati wameendeshwa na pressure ya mashabiki na hisia za wachambuzi.
Kwa namna gani?
Unajua wachambuzi waliposti sana, lakini jaribu kuangalia wachambuzi wengi walimzungumzia sana Sowah kuliko Alassane Maodo Kante. Mi Kante niliangalia take one tu wakati anamchezea Faisal Fiongo, lengo lake lilikuwa sio kwenda kumuumiza, kwa sababu yeye alikuwa anamdhibiti, anamuhold, kwa maana anamwekea guard Faisal asiondoke, sio? Sasa Faisal alipodondoka chini, wakati anamkwepa ule mguu wake ndo kaonekana umemkanyaga Faisal kwenye makalio, lakini lengo lake lilikuwa sio kumkanyaga. Cha kwanza ambacho tunaangalia Faisal alikuwa nani, Kante alikuwa na kweli anataka ampige Faisal makalio.
Au alikuwa anataka kumzuia asianguke.
Mbona unacheka sasa? Yaani lengo lake lilikuwaje? Lilikuwa ni kwenda kweli kumkanyaga Faisal ama lengo lake lilikuwa nini? Kwa sababu yeye la kwanza alifanikiwa kumzuia Faisal. Kwa sababu Faisal is a ball dancer. Yaani alivyochukua tu mali akataka kumpindua pale pale. Alafu Kante apendagi. Kante he is gifted, talented player. Yaani kiungo ambaye hapendi kuchafuliwa CV yake. Sasa Faisal naye ni mzee wa udamudamu. Faisal amepigiwa pasi ile receiving yake ile ana turn. Ah, muone akaambia usinitanie. Akamwekea mwili hivi. Wakaenda hadi chini. Wamedondoka chini wakati Kante anataka kurudisha mguu wake, usimguse. Eti watu wakasema ametumia nguvu sana, amempiga sana buti makalio, anataka kumuua Faisali. Zanzibar Finest. Sasa kamati imeendeshwa na miemko. Unajua sasa hivi mashabiki wana nguvu kubwa sana mitandaoni. Na mashabiki wengi wana mitandao yao iko very active. Sasa wanapoposti sana, kamati wanashindwa kufahamu hawa ni mashabiki wa upande gani, wanamsagia kunguni Alassane Maodo Kante na wao wanapita kule kule. Kamati pale imepepesa. Ile ya Sowah was right, lakini hii ya Kante to me it was very soft. Mambo kama yale yanatokea. Ile ni kadi na alionyesha kadi ya njano. Unamfungia vipi hao? Yaani kumfungia Alassane Maodo Kante, kuna namna ambavyo TFF na kamati zake ambazo zipo pale inajaribu kudhoofisha Simba kuelekea hata kutaka ubingwa wenyewe msimu huu. Kwa sababu Sowah is not a big deal sana, lakini mtu kama Alassane Maodo Kante brother, ile sasa hivi ndio roho ya Simba.
Kwa hiyo ndio kama tukizungumzia Mungu, mchezaji ambaye anakwenda kuigharimu ni yeye.
Kabisa, kwa sababu ukiangalia partnership yake na Yusuf Kagoma imeclick, lakini ukiangalia katika eneo hilo la kiungo yuko Yusuf Kagoma pamoja na Semfuko Charles Daudi. Semfuko lini amecheza?
Haonekani.
Bado ana pressure, alafu bado hajapata nafasi, inawezekana ndo akaanza kuonekana. Lakini yuko Nabi Kamara. Nabi he can play, anaweza akacheza na Yusuf Kagoma, lakini Alassane Maodo Kante brother, yule sio mchezaji wa kawaida. Yule jamaa anaweza akapiga pasi mita 30, mita 40 na zikafika. Lakini kingine anapiga mashuti ya mbali. Leo hii Simba pale tulikuwa tunaona kwa Jean Charles Ahoua alikuwa anaweza akapiga mashuti ya mbali akafunga. Leo hii majaribio ambayo waga anafanya attempt zile, huyu Alassane Maodo Kante. Light ile mipira magolikipa angekuwa wanashindwa kuzipunch zile. Tungezungumza anafunga magoli hata matatu manne. Kafanya dhidi ya JKT Tanzania, kafanya mechi ya juzi tena tumeona balaa dhidi ya Azam FC. Anajua sana, ni mtulivu, ana composure, lakini pia ana skills. So kwangu kwa Simba hiyo ndio pigo. Achana na Soa, Soa hata akifungiwa kabisa. Kuna mwalimu, kuna Mukwala, wale wanaweza kafunga magoli. Unanielewa vizuri, lakini kwa huyu Kante ndo anafanya utulivu uwepo katika eneo lao la kiungo. Kagoma anaweza akacheza foul, lakini Kante akawa yuko stable kabisa. Yule Kante tena makocha ambao wanaweza ka take risk. Likante unaweza ukaliweka lenyewe likasimama pale. Yaani Kagoma kaambia bana leo kula tu shisha nje huko.
Pumzika kidogo.
Kula shisha Kagoma nje. Alafu tia lidude Likante peke yake. Niliona Singida Black Stars walifanya hivyo dhidi ya CR Belouizdad ugenini. Damaro Kamara lilicheza lenyewe pale katikati. Sasa ile tenki la Damaro Kamara ndo analo Alassane Maodo Kante. Amefungiwa na yeye, kwa hiyo ni pigo pia kwa Simba kama atakosa dabi. Hilo ni pigo kabisa, kwa sababu ukiangalia moja ya sajili zilizofanyika msimu huu kwa Simba ambazo zimeclick ni huyu Alassane Maodo Kante. Angalia yule Balla Conte, yeye ni mwosha viatu saa hizi pale.
Balla Conte
Mbeba viatu wa wachezaji. Yaani yeye shughuli hana, mwenzake amesha click.
Pacome au?
Pacome anambebea viatu. Sasa utakuja kuona kwamba Yanga walipopelekwa chenga ya mwili, wenzao wanaenda kumchukua Alassane Kante, wao wanakimbilia wa Musa Balla Conte. Conte amewaka, huyu nani?
Kante.
Kante amewaka, alafu huyo Conte bado anazurura. Sasa utajiuliza maswali, kufungiwa kwake kunaenda kumdhoofisha, pengine kumrudisha, kwa sababu alishapata ile wanasema intensity.
Alishazoea na
Alishapata ile kitu inaitwa momentum. Kugain momentum kwa maana gari lilishawaka. Alafu ukikosa mechi tano it means unaanza kurudi tena upya. So to me ni pigo, na kama itatokea wakakosa hata dabi, inawezekana kwa Simba ikawa pigo, lazima patikane mbadala. Kama ni huyu nani Nabi Kamara anapaswa kupambana sana kuhakikisha ana fix hilo pengo la Alassane Maodo Kante. Alafu najiuliza maswali, why mtu kama Himid Mao yeye hajafungiwa? Kwa sababu kama Kante aliweza kufungiwa, Himid Mao alimkita pia Kante kiwiko, na pia alipaswa kuonyeshwa, kwa sababu yote zilikuwa tu soft, zilikuwa za kawaida. Sasa kama Kante anaonyeshwa kadi, anafungiwa mechi tano na alishaonyeshwa kadi ya njano, to me was not right, haikuwa sawa.
Friji bwana, nikushukuru kwa siku ya leo.
Bana, tuko pamoja sana, asante sana.
Tutavuka na chako.
Mapema sana mfike Jumaa hii bana.
Vuka na changu, unavuka na chako.
Vuka na chako wewe. Yaani wewe kama ulikuwa unatafuta mchumba hujawahi kupata, unaenda kuvuka naye pale. Kama kazi inasuasua, maisha hayaendi, viewers hawaji sana YouTube, nenda pale. Ukifika pale siku hiyo, unaenda kunuia, unaomba, unachana kesi, Mungu nisaidie, viewers wapande kwenye channel yangu. Hata nikiposti habari za Yanga ziende. Maana ukiposti habari za Yanga haziendi. Hata habari za Yanga Kawabe nikiposti na Galaxy ziende. Mungu nisaidie, unachana kesi, unaandika. Viewers wa Yanga wao wanakuja kwenye channel yangu, nitazamwe sana. Kila mwisho wa mwezi ni wanatoa dola 1500, dola 2000. Inawezekana.
Bwana, shukrani.
Nisikilize, usitoe mic. Lakini pia kama unasuasua katika masuala mazima ya kuoa mchumba, unaenda kupata mchumba sahihi.
Ndio.
Sio siku hiyo, ni kwamba unapofika pale, unapovuka na chako, siku inayofuata unaletewa aliyo bora ambaye wewe unamtaka kwenye ndoto, ambaye wewe unamuona.
Atakuja anakuja yule bora.
Sio hivyo tu. Lakini pia kama kuna changamoto ya masuala ya kifamilia, labda nyota yako ilishakamatwa, mambo yanaenda kurudishwa siku hiyo. Kwa ubeba udongo wako, udongo ukakombolewe. Kama umeshawahi kununua eneo, nyumba imefika tu lenta miaka 10, miaka 20, au umeshindwa kumalizia kujenga, mara baada ya upako wa siku wa mkesho usiosahaulika, unaenda kujenga, unamaliza hiyo nyumba vizuri kiurahisi kabisa. Bulldozer Mwamposa yuko Kawe, lakini kuna watu wako hapa Tandale. Wewe unakaa Tandale wewe?
Hamna.
Wapi?
Mimi nakaa hapo hapo.
Wapi?
Kawe.
Unaishi Kawe? Sasa ndugu yangu anaishi Kimara huyu Gaza kule.
Lakini unashangaa eti pale Gaza tu Kimara shida kufika Kawe, kuna watu wametoka na kwambia UK, United Kingdom wako pale sasa hivi. Kuna watu wametoka Paris wako pale tayari. Watu wametoka.